Wapendwa watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni katika ibada hii ya leo, siku ya Bwana ya 5 baada ya Pasaka iitwayo Rogate. Tuanze katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi 107 mstari wa 13 hadi wa 19. Zaburi ya 107 mstari wa 13 hadi ule wa 19. Tutasoma tukipokezana. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Mstari wa 19 tusome pamoja. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Amen. Tukae, tuanze kwa kumsifu Mungu, kuimba wimbo namba 213 na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo, namba 213. Na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo, saa hii ya asubuhi hata siku nzima nitakuimbia, nitakusifu Baba alivyonifundisha mwanao wa pekee. Umenilinda Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba tujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumungamie Mungu dhambi zetu. Tutakutumia ungamo la kwanza ukurasa 251. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tuimbe antifoni ile ya siku ya ufufuko Pasaka, kurasa 288. Zaburi ya siku ya ufufuko Pasaka. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi, neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Kiana amani ya Bwana tukipungiana kwa kuimba 325 fungu la 3, upendano hujenga boma zuri kwao. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae Leo siku ya Bwana ya 5 inayofuata Pasaka itwayo Rogate. Aya ya siku inasema, ahimidiwe Mungu asiye yakataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Tuombe. Ee Mungu uliye asili ya mema yote, utujalie tuyaombayo, uziangazie nia zetu ili tuyawaze yaliyo mema na kuelekeza mioyo yetu hata tuyatimize, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika, tukae tupokee wimbo kutoka kwa
Tazama jinsi ulivyotuumba, tukitazama jinsi ulivyotuumba, tukitazama jinsi ulivyotuumba, umetuumba mfano wako ili tukutukuze. Tukitazama jinsi ulivyotuumba, tukitazama jinsi ulivyotuumba, tukitazama jinsi ulivyotuumba, umetuumba mfano wako ili tukutukuze. Tukutukuza, tukutukuza Baba, tukutukuza, tukutukuza, tukutukuza Baba, tukutukuza, tukutukuza, tukutukuza Baba, tukutukuza. Umetuumba mfano wako ili tukutukuze. Tukutukuza, tukutukuza Baba, tukutukuza, tukutukuza, tukutukuza Baba, tukutukuza, tukutukuza, tukutukuza Baba, tukutukuza. Umetuumba mfano wako ili tukutukuze. Tulipofika sisi, acha tukutukuze. Milima mabonde umetuvusha, acha tukutukuze. Uzima uliotupa sisi, acha tukutukuze. Umetuumba hivi tulivyo, ili tukutukuze. Hapa tulipofika sisi, acha tukutukuze. Milima mabonde umetuvusha, acha tukutukuze.
Sikilizeni neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni kukiri imani ile inayotoweka pamoja, imani ya mitume. Na muamini Akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka siku ya tatu kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi, kutoka huko mfalme Mwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu la Kikristo, lililo moja, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo kwa mwili na uzima wa milele. Sharika, tukae kwa ya wanawake watupe wimbo.
Kando kando ya mito Babeli, hapo ndipo tulipoketi, tukalia tulipokumbuka Sayuni nyumbani kwetu. Kando kando ya mito Babeli, hapo ndipo tulipoketi, tukalia tulipokumbuka Sayuni nyumbani kwetu. Wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki. Leo tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki. Tulitundika vinubi vyetu walipotaka tuwaimbie, tukalia tulipokumbuka Sayuni nyumbani kwetu. Tulitundika vinubi vyetu walipotaka tuwaimbie, tukalia tulipokumbuka Sayuni nyumbani kwetu. Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki. Leo tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki.
Vinubi vyetu walipotaka tuwaimbie, tukalia tulipokumbuka Sayuni nyumbani kwetu. Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki. Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki. Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki. Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki. Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki. Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu hauimbiki.
Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba. Amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako.
Hata kila wakati maongezi na Yesu.
Giza lafungana katika njia, umwambie
Omba kila wakati, shetani ni Mungu,
anasikia kuomba kwako. Omba kila wakati,
omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba.
Amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako.
Omba kila wakati, omba kwa moyo wako, usiku manane wewe omba.
Amini kuwa ukiomba umekwisha kupewa, anasikia kuomba kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuimbe wimbo namba ya 276, wimbo wa kupokea ujumbe wa neno la Mungu katika ibada hii. 276, wimbo wa mahubiri. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia.
Na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Tifu Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa pamoja nasi siku mzima na umetuamsha asubuhi ya leo tukiwa wenye furaha na nguvu. Umetuleta nyumbani mwako tuje tukuabudu, kukusifu na kukuomba kama ilivyo siku ya leo. Rogate, ombeni. Tunajiweka mikononi mwako, tunakuomba Mungu Mtakatifu ukatusaidie, ukatuwezeshe na neno lako tutakalo kulisikia lipate nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tumeingia tukiwa wagonjwa, tukiwa hatuna furaha, tukiwa na huzuni, lakini kwako kuna uponyaji. Bwana, ukatugange majeraha yetu, ukatuponye kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 9 hadi wa 13. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mlango ule wa 11 mstari wa 9 hadi wa 13. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki akampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Na hili ndilo neno la Bwana. Naomba tukae. Wapendwa watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Siku hii ya Bwana ya 5 baada ya Pasaka ambayo tumeshasikia inaitwa Rogate, maana yake ni ombeni. Ni neno lenye mkazo wa kuwaita watu kuwa waombaji, yaani kupeleka haja zao kwa Mungu. Na maisha ya Mkristo yanapaswa kuwa ni rogate kila siku, ya ombeni kila siku, ombeni kila wakati. Na hata katika Biblia tumeona mistari mbalimbali kila wakati ikitueleza juu ya kuomba. Inaposema ombeni bila kukoma, ombeni kila wakati, ombeni nanyi mtapewa, kama mstari tuliosoma leo na kichwa cha wiki hii nzima, ombeni nanyi mtapata. Mahali pengine ombeni kwa bidii. Maana yake kuomba ni muhimu sana. Na maombi kama tunavyofahamu, haya ni mawasiliano yetu na Mungu. Ni hali ya kuzungumza na Mungu kwa ajili ya kupata haja na mahitaji yetu. Na katika kitabu cha Isaya Bwana anasema, unikumbushe tukahojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Na tumeingia nyumbani mwa Bwana leo tukiwa pia na lengo mojawapo ambalo ni kumuomba Mungu. Yako mambo mengi katika maisha ambayo yanatupasa na yanatupa sababu ya sisi kumuomba Mungu. Katika somo ambalo nimelisoma, Yesu anatoa mifano miwili tunapoanzia ule mstari wa 5 na kushuka chini, akiwaonyesha wafuasi wake kwamba wanaweza kupeleka maombi yao kwa Mungu tena kwa ujasiri. Na ameeleza pale juu kwamba hata kama jirani aliyechoka hataki kusaidia, lakini anapobembelezwa na mtu anayemuomba sana, anampa mahitaji yake. Anasema ni nani ambaye akisumbuliwa mara nyingi hata amka na kwenda kumpa shida yake ili aachane naye. Lakini zaidi sana, Mungu aliye Baba wa upendo atawapa watoto wake mahitaji yao. Wakristo hawana haja ya kumuomba au kumsihi Mungu kana kwamba hataki kutoa, lakini wanapaswa kumwendea Mungu kama vile watoto wanavyomwendea baba yao, wakiwa na ujasiri kwamba hata wakatisha tamaa kwa kuwanyima kile wanachohitaji. Na hapa sasa tutakumbuka wimbo ule wa Martin Luther, ule wa 250, ambapo amekazia umuhimu wa kumuomba Mungu. Tena kumuomba, anasema tunakuomba kama wana waombavyo baba zao.
Naomba mwalimu tuongoze wimbo namba 250 lile fungu la kwanza. Baba uliye mbinguni, tunakuomba kwa mioyo, twakuomba kama wana waombavyo baba zao, twaamini Baba yetu watusikia mbinguni. Kwamba tunaomba kama wana wanavyoomba baba zao, tunaamini kwamba watusikia mbinguni. Kwa hiyo Yesu anazidi kudhihirisha kuwa ombeni mtapewa, kwenye mstari tuliosoma, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hii ni fursa ya wazi kwetu sisi wa Kristo. Nimependa katika ibada hii tujifunze mambo mawili. Jambo la kwanza, imetupasa kumwomba Mungu kila wakati. Kila wakati. Nimependa nukuu ya Martin Luther, anasema kwamba kwa Mkristo, kuwa Mkristo pasipo maombi ni jambo lisilowezekana, kama jinsi ambavyo haiwezekani kuwa hai pasipo kupumua. Jinsi ambavyo haiwezekani kuwa hai pasipo kupumua, ndivyo hivyo kuwa Mkristo pasipo maombi ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa maana hiyo, Mkristo pasipo maombi anafananishwa na mfu, na kuomba huko neno la Mungu linasema kuwe kwa bidii. Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Na kuomba huko neno la Mungu linasema kuwe kwa bidii. Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Yapo mambo mengi ambayo yanatufanya tuombe kwa bidii kila wakati. Tunaagizwa kuomba kwa ajili ya watu wote, maombezi kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya hali ya hewa na mambo mengine mengi tulionayo ambayo Paulo ameshatuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa bidii kila wakati, kwani huko ndiko kuweka mawasiliano hai na Mungu. Lakini jambo la pili tunakumbushwa, ombeni katika jina la Yesu. Ombeni katika jina la Yesu. Mawasiliano haya yetu sisi na Mungu ni kwa kupitia jina la Yesu. Hili ndilo jina pekee tulilopewa wanadamu lituokoalo. Angalizo kwetu sisi sote, kumekuwepo na trendi mpya ya kuomba kwa kupitia majina ya watu wengine ambao sio jina la Yesu, kwa watumishi kama wanavyojiita au wanavyoitwa, baba yangu wa kiroho, Mungu wa baba yangu wa kiroho fulani fulani, wa mtumishi fulani, wa nabii fulani. Na hii pia imeleta wakati mwingine uvivu wa kuomba, na watu wengine tunakuwa sasa ni tuko tayari kwa ajili ya kuombewa tu. Ndio, kuombeana ni jambo la muhimu, lakini sio kuombewa tu na kukaa kusubiri kuombewa. Kila mtu anapaswa kuomba, kwa sababu ufunguo na password ipo mikononi mwako. Omba katika jina la Yesu. Na Yesu anasema mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu atawapeni, atawapa kwa jina langu. Yesu anasema jina la Yesu lina nguvu ya kuponya. Jina la Yesu ni imara. Somo la pili tunaona habari ya kiwete pale hekaluni, amekaa akitaraji kupokea kitu kwa kina Petro, lakini Petro anamwambia tutazame, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Katika jina la Yesu kiwete yule akanyanyuka akaenda. Ombeni tena ombeni katika jina la Yesu, kwa kuwa Yesu ni mshindi na anatoa mwaliko wa kila mtu kuwa huru kuomba naye atapewa. Wapendwa, tuwe makini katika karne hii ya utandawazi, ambapo swala la maombi linaweza kupotoshwa pia.
Na kuwa dili mahali pengine. Mahali pengine kuna maombi ya kulipia kwa kisingizio wakiyaita malipo hayo kwamba ni sadaka. Na hata mmoja alikiri kuwaambia wale wafuasi wake kwamba, alidiriki kuwaambia wale wafuasi wake kwamba maombi bila sadaka ni sawa na bunduki bila risasi. Na ni vipi kuhusu yule ambaye hana uwezo huo au fedha hiyo ambayo unaidimandi kutoka au inatakiwa kutoa ili uombewe? Je, wokovu unauzwa? Tukumbuke mkazo ule wa maadhimisho ya miaka 500 ya matengenezo ya kanisa kwamba wokovu hauuzwi. Salvation not for sale. Jambo ni moja tu, ombeni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukiwa na unyenyekevu, uhusiano wetu unatajwa kuwa ni wa baba na mwana, baba na mtoto wake. Baba anampa mtoto wake kitu chema tena sahihi. Na Yesu anasema, ni nani ambaye mtoto wake akimuomba samaki atampa nyoka, akimuomba yai akampa nge, au akamuomba mkate akampa jiwe, na vitu vingine kama hivyo? Hakuna mzazi anaweza kufanya vitu kama hivyo. Je, kama sisi ambao tunaambiwa ni waovu wa duniani huku tunafanya hivyo au tunawapa watoto wetu vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni? Kama si wa duniani tunafanya hivi, je, yeye atatupa si zaidi ya hapo? Kikubwa ni sisi kumtazama yeye. Tunapoingia katika swala la maombi, tukumbuke uhusiano wetu huu ni wa baba na mwana, au baba na mtoto wake. Na sisi sasa watoto wake tujue jinsi ya kumwomba baba. Tunahitaji kuwa na nidhamu ile ya mtoto kwa baba yake. Mahali pengine mtu akiongea na baba yake mzazi anakuwa mnyenyekevu sana, kwa utulivu na kwa kusikilizana. Lakini anapoenda kuongea na Mungu, unaweza ukafikiri labda Mungu anagombezwa au anafanyiwa vitu gani. Lazima tujue kama baba na mwana, baba na mtoto wake, mtoto kwa mzazi. Uweze na kumwambia, nakwambia hiyo ada kama unipi sasa hivi, na huwezi kwenda kumwambia hivyo. Ni pole pole, baba, ile ada ni Jumatatu. Tunaona vitu kama hivyo kwa utaratibu kama hivyo hapo. Je, si zaidi baba yetu aliye mbinguni? Je, hatuhitaji unyenyekevu zaidi tunapoenda kwa Mungu? Kumwomba Mungu tunahitaji nidhamu, tunahitaji unyenyekevu, si kwa kufoka na kupayuka, bali tuombe kwa utulivu tena kwa mantiki, bali tuombe kwa utulivu tena kwa mantiki yenye mtiririko wenye maana. Paulo anasema, nifanyeje basi? Nitaomba kwa roho na pia nitaomba kwa akili yangu. Maana yake mtiririko wa yale ambayo ninamwambia Mungu, ninajua ninamwambia Mungu nini na nini. Na huo ndio uhusiano mwema wa baba na mtoto wake, kama sisi ambavyo tunapaswa kwenda kwa Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, tunaitwa kuwa waombaji wa kila siku. Tuombe pasipo kukoma, tena kwa jina la Yesu tutapewa. Maisha yetu yaongozwe na maombi ndani ya Yesu Kristo, kwani maombi ndio uhai wa Mkristo. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae na sisi sote. Amen. Nakaribisha tena kwaya ya Faraja Maalum.
Kama sio mkono wa Bwana, basi sisi tungelikuwa wapi leo? Kama sio mkono wa Bwana, basi sisi tungelikuwa wapi leo? Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana, ili awainue kwa wakati wake.
Kwao tena. Asante sana kwaya Faraja Maalum. Sasa nimkaribishe Mr. Munuo, mwalimu mkuu, kwa dakika 2 aweze kutoa neno la salamu. Karibu sana.
Mpendwa mchungaji, baraza la usharika wa Moshi mjini, Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya jumuiya ya Faraja Maalum. Shule yetu hii ni shule mojawapo ya shule zetu za kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi yetu ya Kaskazini, iliyoko katika kijiji cha Sabuko, eneo la Faraja wa diakonia wanapofundishwa masomo yao diakonia. Kwa hiyo nimesimama mahali hapa, tumefika hapa kwa ajili ya kuendelea kutukuza na kumshukuru Mungu kwa vipawa ambavyo ameviweka ndani ya watoto wetu. Shule yetu ni shule maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa viungo. Na kwa sasa shule yetu ina kuanzia kindergarten hadi darasa la 7. Na awali kulingana na michango na rasilimali zilizokuwepo, tulikuwa tunaruka mwaka kwa ajili ya kudahili wanafunzi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kuanzia sasa hivi tunao darasa la kwanza mpaka la 5 mfululizo.
Kwamba tumeweza kuwa na mpango wa kuendelea kudahili wanafunzi kuanzia kindergarten hadi darasa la 7 kwa ajili ya kupatia elimu ya msingi, na baada ya hapo wanafunzi hawa tunaendelea kuwafuatilia wanapokuwa sekondari, vyuo, hadi anapomaliza elimu yake ya msingi. Kwa hiyo nimefika mahali hapa kuendelea kutoa wito kwa jamii yetu ya Kitanzania kwamba tunaamini kwamba ulemavu sio kushindwa. Mmeona vipawa na vipaji ambavyo Mungu ameweka katika watoto hawa. Niwaombe sana kila mmoja wetu popote aliko, tupaze sauti kwa pamoja, tuhakikishe kwamba watoto hawa wanapata fursa kwa ajili ya kupatiwa elimu, kwamba hawa wapo wengine ambao wako sekondari, vyuo na wamaliza elimu yao ya vyuo vikuu. Kwa hiyo nitoe wito kuendelea kuwahimiza wazazi na walezi kuwaleta wanafunzi shule ya Faraja Maalum. Na tuna vigezo ambavyo tunavichukua ambavyo ni mtoto awe na miaka 7 na kuendelea, lakini sasa hivi tunajua mtaala umebadilika, tutabadilisha pia, akiwa na miaka 6 na kuendelea tunaweza kumchukua mtoto kwa ajili ya kupata elimu yake ya msingi. Na pale shuleni tunafanya mambo makuu mawili. Ya kwanza nililozungumza ni swala la elimu, lakini la pili tunalofanya ni kwa ajili ya kutoa tiba tengamao, rehabilitation services, kwa kuwapatia vifaa saidizi kama mnavyoona, kufanya operations mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia kuweza ku recover kwa yale changamoto ambazo amekuwa nazo. Kwa hiyo wapendwa washarika wa Moshi mjini, niendelee kuwakaribisha sana shuleni, shule yetu ya Faraja. Jambo la pili, watoto hawa wameweza kurekodi albamu yao ya 4 inayokwenda kwa jina la Tazama Ulivyotuumba. Na albamu hii tuliirekodi mwaka jana na Mheshimiwa Baba Askofu aliweza kuzindua albamu hii rasmi. Kwa hiyo naomba kwa pamoja tuwaunge mkono wa vijana hawa ili kazi ya Injili ikapate kuendelea kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kumwimbia katika vipawa Mungu ambavyo ametupa. Tunashukuru sana mchungaji kwa kuturuhusu kufika mahali hapa na kuweza kushiriki ibada pamoja na nyie. Nashukuru sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Nitoe mwaliko, karibuni sana Faraja kila wakati, vikundi mbalimbali, mtu binafsi anakaribishwa sana Faraja kuendelea kuwaunga mkono vijana hawa ili tuweze kuendelea kuwapatia elimu bora na kuwapatia matibabu yatakayowezesha kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali. Asante sana baba mchungaji, Mungu awabariki sana.
Asante sana Mwalimu Munuo, mwalimu mkuu wa Faraja Maalum. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sasa tufunge ibada. Salamu Yesu Bwanangu.
Tuombee matoleo haya. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi upokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kushangilia wewe. Sasa tuombe pamoja sala kuu aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana kae nanyi. Mwimbieni Bwana. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen.
Basi wapendwa watu wa Mungu, tumefika karibu na mwisho wa ibada hii. Tuwapongeze nyote kwa kuingia nyumbani mwa Bwana na tunawatakia tena baraka za Bwana kwa juma linalofuata. Uso wa Bwana uende pamoja nanyi. Bwana asifiwe. 259 wimbo wa Kutoka.
Yesu ni rafiki yetu.
Bwana anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Na tunakumbushwa tuombe kwa jina la Yesu, ombeni nanyi mtapewa. Tushirikiane kuomba neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana tukamtumikie Mungu kwa furaha. Amen.